Kama unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Ili timu yetu ya Njombe Mji iweze kusonga mbele, kuna mdau amesema tuwe wa kweli. Amezungumza kuwa tuwe wa kweli kwa namna ipi? Kwa mfano timu yetu kwa sasa hivi unakuta tuna wachezaji pengine 20 au 18. Wote wanasema tunadai. Kila mtu anasema tunadai. Wakati huko tunasikia kwamba wadau wamejitolea. Sasa hatujui hizi pesa kuwa huwa zinakuwa zinaelekea wapi. Yaani timu yetu inakuwa kila mahali inakuwa na madeni sana. Madeni hayo yanatupelekea mpaka wachezaji wanafika mahali wanaleta usumbufu kwa viongozi ambao wapo kwa wakati huo, na wanaamua kwamba sasa kupitia hili ambalo nimelikuta huku, sasa mimi inabidi nikae pembeni. Mchawi tunajua ni pesa, lakini kama kuna wadau ambao wanakuwa tayari wameshajitolea kwamba kuna kiasi fulani ambacho kimepatikanika, wale watu wapewe, kisiishie tu njiani. Kwa upande wa madeni, basi hawa tutakao kuwa tunaanza nao ili Njombe Mji iweze kusonga mbele, yani twende nao sambamba kwa kuwajali, kwa sababu wale ni watu wana familia zao, wanakuja kutufanyia sisi ili mkoa upande. Wamekuja kucheza mpira, wao ni ajira, sisi tunataka tufanye biashara. Basi twende kama ni binadamu vile ambavyo wanatakiwa. Hilo la kwanza. La pili, vile vile mchawi kwenye ukweli kwamba mikataba ambayo tunaingia na wachezaji wetu imekuwa ikituletea wakati mgumu viongozi ambao wanakuwa wanakaimu kwa muda huo. Mikataba hiyo unakuta mimi nimekaa na timu Mtwango, tuseme nimeanza 2019 kwa nafasi ya upishi, 2019 kuja 20, 20 kwenda 21, nimekaa nayo. Kwa nilikuwa baadhi ya viongozi nilikuwa nawapenyezea kwamba jamani, mechi hii tunaenda kucheza sehemu fulani, lakini wamesema kuna 1 2 3. Nikawa najifunza kitu kwamba hata kama klabu inakuwa haina chochote, basi wale wachezaji ni sawa na watoto wadogo, wanafarijika hata ukienda na sabuni mbili, kwa sababu tulikuwa tunakaa Mtwango, kuna mahali tulikuwa tunakosa kabisa sabuni, yaani unakuta hamna. Yani mimi nisipoenda kubisha kwa Hanzi, bwana Brother Hanzi, hapa sasa tunafanyaje? Kwa sababu tulikuwa tunakosa mpaka kula. Njombe ni ya kukosa kula hii, unakuta si kweli. Yaani kwa siku unakuta kuna siku moja nilitumiwa na kiongozi fulani, niko na watu 12, nimetumiwa shilingi 6,000, mimi ni mpishi. Haya ni majaribu. Njombe hii kweli ni ya kushinda kulisha wachezaji? Sio kweli. Sio kweli. Tuwe wa kweli sisi Njombe. Tukishikamana sisi, kama hakipo mwambie huyu mchezaji, huyu ni binadamu, mwambie bwana hakipo, ila tutakutafutia kwa muda. Imeshindikanika, usimkimbie, mweleze tu ukweli. Mimi yangu naona kiufupi, kama tutatafutia mwarobaini wa kuweza kutobeba timu ambayo haina madeni, tunaweza tukafika. Sasa hivi hata ukisema umtafute mchezaji fulani, atakwambia Njombe Mji, Njombe Mji nimecheza misimu mitatu silipwi. Ni sifa mbaya. Ni sifa.
Changamoto lakini tutasaidiana wengine, sauti hatujajaliwa sana. Majina yangu naitwa Johnson Mgimba. Michango yangu ninaomba nitoe sehemu tatu. Mchango wangu wa kwanza ni kwenye kipengele cha fedha, kwamba changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo Njombe mji ni uhaba wa fedha. Yaani tutazungumza yote, lakini uhaba wa fedha ndiyo changamoto kubwa. Na fedha za mpira zinatoka kwa wadau, ni wadau ndio wanaochangia. Njombe tumejaliwa, Ukiangalia na mikoa mingine, ukija na Njombe, Njombe tumejaliwa sana, watu wamejaliwa fedha. Kilichokosekana hapa ni elimu ya msingi, kujua umuhimu wa soka. Watu tunao, fedha zipo, ila hawana uelewa, hawajui faida ya mpira. Kwa hiyo wametingwa, hawana kazi zao, sio kosa lao. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa uwezo wa kujua umuhimu wa soka na hata kupitia kwenye zile biashara zao, kwamba soka lina umuhimu kwenye zile biashara zao. Mama Mwifunyi hapo, huo mgahawa wake, kijana wake yupo hapa, ajue soka lina umuhimu, lina mchango mkubwa kwenye mgahawa wake hapo kwenye hoteli. Kwa hiyo hapa kilichokosekana ni elimu. Ombi langu niombe timu, viongozi wetu eneo ni Njorefa wilaya ambao ndio mliohodhi mkutano, tuone namna ya kuweka forum ya kuweza kuwaona viongozi wetu wa serikali, tuweze kuwakusanya wafanyabiashara wote wa mkoa wa Njombe au wilaya Njombe, tukae nao tuwape elimu ni namna gani soka linaweza kuwa lina mchango mkubwa kwenye biashara zao ikiwa Njombe mji itaingia kwenye ligi kuu. Na hivyo hivyo niunganishe hapo hapo kwamba anyway, mkoa wetu wa Njombe sasa hivi timu ambayo ndio inayotupeperushia bendera ni Njombe mji. Kwa hiyo kuna kila sababu mkoa mzima tuungane kuisapoti Njombe mji. Sasa na hapo tunarudi hivyo hivyo tena, wenzetu mliopo huko mbele wenye ushawishi, hebu muone namna kuishawishi serikali, uongozi wa mkoa, ili uweze kutoa walao hata ni agizo fulani kwenye wilaya zote, tuungane sote kwa pamoja kuisapoti Njombe mji, maana ndio tulionayo kwa sasa, tuisapoti isogee mbele. Tutakuja kuanzisha timu nyingine shindani huku, lakini basi iliyo mbele tuisapoti kwanza, isogee iende, baada hapo tutaanza huku mbele, tutaanza wenzetu Mbeya kule sasa na timu karibu 4 nafikiri ligi kuu, ile ni faida kwao. Kwa hiyo na sisi tuanze hapa ambapo tumeishia. Mchango wangu wa pili ni kwenye upatikanaji wa wachezaji. Ni kweli tunaweza tukaanza kwa, tunataka kuitengeneza hii Njombe mji iwe na fursa kwanza kwenye zile fursa za kibiashara, lakini pia vijana wetu watoke wang'are. Kwa hiyo kumbe tuna kila sababu kwa sasa hivi tuende na hawa hawa tulionao tupambane wakatuvushe, lakini huku chini tuandae timu hizi za nini hizi za wadogo ambao tuanze kukisuka kikosi miaka mitatu kumbele, tunapata vijana pale kwenye halmashauri zetu huko, tutafute vijana tuwatie kambi. Tukiwa na fedha tutaweza kuyaendesha haya yote. Kwa haya yote na kwamba inakuja kujibu ile hoja ya juu ya uhaba wa fedha. Tukiwa na fedha tunaweza kuendesha haya yote. Tuka vijana 15, vijana 20 kuwaweka kambi, tunashindwa nini jamani? Vijana strong ambao tumewapata hawa kweli tunaweza tukaenda nao. Chukua wale vijana 20, tia kambi kwa Wanging'ombe, wajifungie huko. Uwezo wa kuwalisha tunao, kuwachangia 200 200 za mafuta tunaweza tukapata, za mafua tunaweza tukapata. Kwa hiyo kikubwa tupate mdahalo mzito wa upatikanaji wa fedha ili haya mengine yote yataenda. La mwisho ilikuwa ni swala la elimu ambayo nimeligusia hapo juu, ni kwamba kilichokosekana Njombe na kwenye timu yetu ni elimu. Wadau tunao, fedha tunazo, sidhani kama unaweza kuwa na
Cha kutaka kuwa na timu iliyo ya mashindano katika mkoa huu. Lakini moja ya yote mzee Lugege ameshasema tupunguze kelele, maana ukisema unafiki ndani ya matusi, lakini tupunguze kelele zisizokuwa na faida. La pili, ili kuisapoti meza hiyo ya chama cha mpira, hao wajumbe walioko ndani wanatakiwa wajue wanatakiwa kujituma kwenye klabu hii. Ili tufanikiwe, lazima tuwe tukubali sisi tuliokuwa huku kuisapoti meza hiyo. La tatu, ili tupate maendeleo lazima tuwe kitu kimoja. Sasa msingi mkubwa wa klabu ya Njombe Mji ni viongozi kujiuzuru. Viongozi wa klabu ya Njombe Mji, sio chama cha mpira, viongozi wa klabu ya Njombe Mji. Si wengine tunafanya kazi kama viongozi, lakini sio kiongozi wa sehemu yoyote katika chama cha mpira, ila tu kwa sababu mapenzi ya mpira na tayari tushajikita kwenye tasnia hii ya mpira, tunakuwa viongozi wa chama cha mpira. Sasa wajumbe, kabla ya kuzungumza lolote, Tukubali kuwa viongozi, tukubali kuwa wasimamizi wa Njombe Mji. Ingalau bosi kule nimemsikia siku moja analalamika anataka tubadilishe jina la timu, lakini mzee Lubato pale, kaka Lubato kasema vizuri sana, lazima tukubali kushirikiana na halmashauri ya mji ya Njombe ili timu hii iende. Sasa kama mjachangia, kubali kuwa kiongozi wa klabu ya Njombe Mji kwa kujitoa ili tufanikishe hili. Ukichangia kubali kujituma, na ujue kikao hichi sasa kikao cha harusi. Utapoambiwa kwa katibu usikatae. Unakubali ukatibu, baada ya siku tatu unajiuzuru. Tunaumia sisi ukijiuzuru au nikijiuzuru mimi, kwa sababu nakuta natoa fungu la 10 langu la familia napeleka kwenye klabu. Sasa tukubaliane, tunajadili hapa, tulifanyie kazi. Tusijadili ukapewa uongozi kesho ukajitoa. Lalo wewe kama Kibolo hutaki uongozi lakini lazima uongee. Mimi nitaongea. Sitaki uongozi lakini nitaongea. Nikipata nafasi kama hapa nitasema. La mwisho, tukishatoka hapa tupunguze maneno. Tupunguze kuwa Mungu mtu. Kuna watu wasabini watu mpaka watu wanaogopa kufanya kazi ya klabu hii. Ukitoka hapa Kibolo bila Kibolo ya timu haiendi. Watu wanakata tamaa. Bila Mzee Lugenge leo tunaye pale Mzee Lugenge yule. Tunamtaja kila siku. Sisi tunataka kusema, sio tusemee wewe. Tupunguze kumweka mtu kuwa Mungu kwenye klabu hii. Ndio maana watu wanakimbia. Kubalini kuwa na neno moja tu. Njombe mji kwanza, pili nyumbani kwako. Asante sana.
Dhati na Njombe. Tumepata viongozi ambao wana nia ya dhati na Njombe. Niwaombe sana ndugu zangu wana Njombe tuliowiwa kuja, tukiunge mkono sana chama cha mpira wa miguu. Tukishakiunga chama cha mpira wa miguu mkono, tukienda nacho, na wao watafanya kazi kwa moyo wa dhati, hasa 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 mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lingalangala anajitoa kwa moyo wa dhati, anajitoa kwa moyo wa dhati. Mimi nimezungumza naye kwenye simu mara kadhaa, tukajadiliana, akanipa mawazo, nikampa niliyokuwa nayo, na nina imani sasa anaisaidia Njombe mji. Ikiwa timu haina viongozi walionyooka, yeye kama mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa amejitoa kwa nafsi yake. Jambo hili naomba tumpongeze sana. Ni wachache wachache sana, na imani ana ndugu vijijini wanahitaji msaada kwake, ana familia, lakini kwa nini anaisaidia Njombe? Kwa nini anaisaidia Njombe? Hebu tujiulize hapo. Tukijiuliza hapo, utaona kuna kitu kinakuumiza. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono, tuna kila sababu ya kutembea naye, tuna kila sababu ya kwenda naye. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimefarijika sana uwepo wako leo, nimefarijika sana. Lakini naomba niwaseme baadhi ya watu, mtaniwia radhi kidogo. Watu hawa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba muwatumie vile muwezavyo. Naomba muwatumie vile muwezavyo. Na nyie nitakao wataja, tumikeni kweli, acheni unafiki. Na hili ndio jambo ambalo linatuathiri sana Njombe. Yaani Njombe hii kama tutaiunga mkono, wallahi hakuna timu ya kuja kutusumbua. Lakini mfumo tulionao, mfumo bepari, mfumo mgumu, ndio unatupelekea leo Njombe inazidi kuporomoka, wakati tuna kila sababu ya Njombe mji kuwa iko sehemu salama. Tuna kila sababu ya Njombe mji kufanya vizuri. Tuna kila sababu ya Njombe mji kuwa iko mbele kama tai.
Kuna timu zina maisha magumu, kuna timu zina hali ngumu, kuna timu zina mambo magumu, lakini zinaenda. Njombe tuna kila kitu. Njombe tuna kila sababu ya kuwa tuna timu bora, lakini tumekuwa ndio chanzo cha Njombe kuwa tuna kila sababu ya timu kushuka daraja. Jambo hili naomba tujilaumu sana wana Njombe. Jambo hili naomba tuumie sana wana Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti,